Kalonzo Musyoka has called for June 25th to be declared a national public holiday honoring Gen Z who were killed during the June 2024 Finance Bill protest. Speaking ahead of the second anniversary of the youth-led revolution, Musyoka promised that his future government would officially recognize the fallen heroes and build a national monument. He urged Kenyans to remain vigilant against state-sponsored groups allegedly mobilized to infiltrate peaceful commemorations, disrupt local businesses and falsely blame opposition leaders.
Lazima tukumbushe hii serikali kwamba ni haki ya kikatiba kufanya maandamano ya amani. Tunaelewa vikundi vime tayari patiwa pesa na mamlaka na majukumu. Kwanza wataingia kwa mitaa usiku ndio waende wavunje vunje mali na maduka na kufanya mambo haya na kulaumu sio tu vijana hawa bali pia viongozi wa alternative government. Kwa hivyo, lakini hakuna ambaye anaweza kuzuilia vijana kufanya haki yao.